Sio mrefu. Tugeukie kwako Kiungo Kashata kwa maoni yako ama mtazamo wako kuhusiana na huu mjadala.
Huu mjadala bana, of course kipa bora anapimwa kwa vitu vingi sana. Yeah, kipa bora anaweza akapimwa kwa namna ambavyo pia anakuwa mwanzishaji mashambulizi. Kwa soka la kisasa kipa bora anaweza kupimwa kwa saves. Kipa bora anaweza pia akapimwa kwa namna ambavyo anapanga mabeki wake. Kipa bora pia anaweza kupimwa namna ambavyo pia anatokea katika matukio ambayo mabeki wake pia wamefeli. Ya nje ile save, yani kuna ile anatoka paka nje ya box, kuna namna anakwenda kusave anapoona beki amekawia, amechelewa. Lakini mimi kumpima kipa bora kwa clean sheet huwa anapata changamoto kidogo, kwa sababu mfano mzuri tu, angalia hizi mechi za mwishoni mwishoni hapa, hata hizi mbili za Yanga ambazo alicheza, angalia mechi ile ya Simba. Kuna baadhi ya mechi unakuta hawa magolikipa ambao ndo ni makipa bora wanaonia kama makipa bora, unaweza kushangaa mechi nzima kapigwa shoot on target hiyo moja tu.
Moja.
Na ndo goli.
Na wakati mwingine sio goli, ni ana clean sheet kwenye hiyo mechi, lakini unakuta akasave moja tu na haikuwa hash.
Au ya ka save hiyo moja tu.
Umeona? Ni kwa sababu ya safu pia ya ulinzi nzuri ambayo wapo nayo. Lakini pia unaweza ukamsifia kwa kiwango kiasi kidogo, kwa sababu labda pengine amehusika kwenye namna ya kuwapanga mabeki, kuanticipate kwa beki akae wapi kwa wakati gani, kwa sababu ili aweze kuzuia. Lakini mimi kwangu kipa nadhani kipa bora angepimwa kwa saves ingekuwa bora zaidi. Na ndio maana unapata kigumizi sana wakati mwingine kukubali juu ya issue ya sijui huyu ndio kipa bora kuliko huyu, hasa wa timu za Kariakoo.
Mimi afu unajua kinachonisikitisha sasa hapo ulipozungumza Peter, umezungumza vizuri sana. Ni nini? Yaani goalkeeper ni bora labda, si ndio? Kafikiwa mara moja na hiyo mara moja watu wamefunga. Kwa mfano kwenye mchezo dhidi ya KMC first half, KMC wamefika mara moja, wamepiga shuti moja na hilo ni goli. Sasa unakaa unajiuliza, hivi akikutana na timu ambayo inakuja inapiga mashuti mawili matatu, yote yatakuwa magoli? Anaweza kusave? Yaani mimi hapo ndipo nilipokuwa napata nini? Ukakasi. Yes, inaweza ikatokea imeisha ni clean sheet, kumbe hakufikiwa, ukafikiwa ka save moja. Ila ile umefikiwa mara moja, watu wamepiga ni kamba. Ukifikiwa mara mbili mara tatu, yani hauoni zile clear saves. Yani bado kuna na hili tatizo. Hili jambo nimewahi kulizungumza kwamba yani unajua sisi kwa lililo tatizo ni kwamba kwenye eneo la ushambuliaji hatuko vizuri. Yani sisi kama nchi eneo la ushambuliaji, yani kama dunia, yani maeneo mengi kumpata mshambuliaji jasho unalitoa. Sasa kama jana Rasmus Hojlund yule hata Bongo FM mimi apate namba. Umeona bana?
Hata makasiriko ya Manchester United bwana.
Sasa unakuta hakuna watu wanaowapa makashikashi magolikipa. Umeona bana? Kwa hiyo mwisho wa siku magolikipa yani wanakuwa wamerelax. Kimjini kimtamtani utasema anasoma gazeti. Sasa huyo kipa unatoka hapo unakuja kumpimaje kama goalkeeper bora?
Na clean sheet inasoma kwake.
Kwa hiyo yes, kuna changamoto tunaipata. Mwisho wa siku ulichokizungumza kama yes, saves kizuri siku hizi wanazitazama, wanaziangalia amesave ngapi, unaenda unaangalia kasave ngapi, kafikiwa mara ngapi, kasave ngapi.
Ni mipira ipi, ni kwa sehemu zipi amefanya maamuzi ambayo yamesaidia timu kulinda matokeo.
Ila bado kikubwa kitakuwa ni kile tu, yani timu yako imefika wapi? Yani kwa sasa ndo jambo la kwanza, yani timu yako imefika wapi? Yani itakuwa uwezi ukaenda ukachukua golikipa wa Dodoma Jiji akawa golikipa bora. Yani hata kama kwa sababu wale wana save, yani ukimchukua golikipa sio wa Dodoma Jiji au
Aha.
Ila mimi
wa Ken Gold, kuna kipindi kipa wa KMC alikuwa sio ana saves 22. Kuna huyu kipa wa JKT Tanzania huyu ambaye sasa hivi hadi ameitwa timu ya taifa huyu, ana save hatari. Lakini sasa ukimchukua yule ukamsimamisha na Pimpin Kamara au Djigui Diarra, yani inakuwa ni ngumu uende kumpa kuwa kipa bora wakati yani timu yake iko sijui ya ngapi. Unajua na hiyo kidogo inaleta changamoto. Wao wanaangalia mafanikio ya timu
Ndio.
Sasa huko ndo tunapokuja kutofautiana.
pia.
Mimi ningetofautiana na wengine wengi, hata kama pengine ningekuwa niko peke yangu kwenye dunia yangu, ila ningekuwa radhi kutofautiana na wengine, yaani ningekuwa radhi kutofautiana na wengine wengi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Golikipa bora kwa mfano ile mechi ya ilikuwa ni Yanga na JKT ya nusu finali. Ukiangalia kwenye maamuzi magumu na saves nyingi amefanya goalkeeper wa timu ya JKT.
Kafanya Yakubu Selemani goalkeeper.
Djigui Diarra sikumbuki kama amefanya save hata mbili Za decisive kwamba hizi bwana hizi bila Djigui hapa kwenda kufanya maamuzi inakuwa kinawaka kwa upande wa Yanga.
Ilikuwa inawaka moto Yanga.
Ilifanyika moja tu, lakini yeye sijui mtu alikuwa kaotea ile.
Ehe, ilikuwa kashaotea na alicheza lakini kwa tayari kashaotea. Lakini bado alitoka
Na zilikuwa zinampita, wangekuwa wanalenga vizuri wale.
lakini bado alitoka na clean sheet, alitoka best, bado ni Djigui kwa sababu kaondoka salama. Lakini hii ni tuzo individual ya mtu, sio yani ni tuzo ndio unaangalia mchango wako kwenye timu, lakini ni tuzo ya mtu mmoja mmoja. Na imagine kwenye hata wewe ni kocha, siku zote inapotokea mchezaji amekuwa 1v1 na golikipa, anayepewa asilimia nyingi ni nani? Anayefunga au kipa?
Asilimia
Si ni anayefunga?
anayefunga.
Anayefunga ndo anapewa asilimia nyingi, kipa anapewa asilimia chache za kusave.
Ndio maana masteka ni gharama, kufunga ni shughuli.
Tafsiri yake ni kwamba huyu kipa sio kwamba sio bora, ila anafikiwa mara nyingi, na akifikiwa mara nyingi uwezekano wa kuzuia mara zote inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata kwenye calculation tu za ukocha za mpira zinaonesha mchezaji anapokuwa 1v1, yani uso kwa uso na kipa, mchezaji anaweza kuwa hata na asilimia 70, kipa akawa na asilimia 30 za kusave.
Aya, mfano kipa huyo mfano angekuwa sasa anafikiwa, mfano Djigui Diarra angekuwa anafikiwa, angekuwa ana save au hasave? Hapo sasa ndo tunapokuja kupata ile issue ni kwamba hajafikiwa, lakini akifikiwa ana save hasave.
Sasa ulimpima kwenye mechi ipi ambayo alifikiwa mara nyingi hivyo?
Yaani kwa mfano kuna, unajua Djigui Diarra kuna nyakati ambazo zinaonekana ni hatari, watu hii tuondoke. Kuna mechi ile dhidi ya Simba, Ateba yule Ateba Mbida aliokoa rebound mbili zile.
Ateba amempiga chenga.
Ya kwanza akacheza, wakapiga rebound akacheza, si ndio? Kuna mechi hiyo hata hiyo dhidi ya USM Alger ile, si ndio? Ukiachilia kuokoa mkwaju wa penalty, lakini kuna namna watu walikuwa wanafika kule wanakwenda wanashinda bao 1-0 Young Africans. Kuna vitu Djigui Diarra kidogo kuna saves za hatari ambazo ameshazi. Unajua mchezo dhidi ya RS Berkane kuna save hiyo kaifanya Pimpin Kamara, kama mnakumbuka vizuri. Kuna mtu ashabaki yeye na Pimpin Kamara akawa anajaribu kuipeleka pembeni, Pimpin akananilivi mguu akagusa kidogo. Yaani hawafikiwi. Lakini je, wakifikiwa kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya? Yaani mimi ukakasi wangu huwa ni sehemu hii.
Moja.
Ufikiwe hiyo moja. Kwa mfano kwenye mchezo dhidi ya KMC, mimi alinilete down kwa kiasi kikubwa Pimpin Kamara. Alifikiwa mara moja tu na hiyo hiyo ni goli. Kwa hiyo mimi nilibaki na maswali, yani wangefika mara tatu mara nne, lakini umefikiwa mara moja umesave, au mara mbili tu umesave, si ndio? Then utafikiwa tena. Then labda kuna ubora ambao unao, si ndio?
Ubora wako pia unawezekana labda unapanga vizuri safu ya ulinzi.
Unaweza vizuri safi yule. Lakini dhidi ya Pamba watu wamekuja mara moja tu. Sijui hadi kwanza yule ni mshambuliaji. Sasa jina hivi mshambuliaji wa Pamba alifunga goli dakika za jioni, si ndio? Alikuwa anakuja mara nyingi lakini hamna anachokifanya. Moja tu kaiotea goli. Sijui wale mashujaa nini nini goli, Kakibaya, KMC sijui kapiga mbali nini goli. Sasa unapata wasiwasi, si ndio? Hapo ndo kidogo unaweza kupata alama kwamba game 5 watu wamefika labda mara 4 tu, kwenye mara 4 umeruhusu goli ngapi?
Na ni kwenye ndani ya game 5 wote wamepata magoli 3.
3. Hapo ubora wako unaweza kuwa kwenye nini?
Kwenye mashaka.
Kwenye question mark. Lakini kama ufikiwi na umefikiwa mara moja umecheza, then wewe ni bora. Yaani wewe ni bora. Ila, yani ndio point yangu.
Sawa, bado tupo na Vodacom kwenye kwingineko, tunaendelea kutazama taarifa za tunazungumza kwenye ligi, I mean kwenye michuano ya kombe la Kafu pamoja na michuano mingine mingi.
Ndio. Ndio.
Huku kwenye ligi bwana, kuna sehemu ambao watu wamebakisha na nadhani ligi ikirejea kutakuwa na vita kubwa.
Bado mechi mbili kwenye
Eneo la golikipa bora wa ligi. Hapa ndipo ambapo natamani tuweke mjadala mzito. Musa Pinpin Kamara akiwa anaongoza 15, si ndio?
16.
16, alafu Djigui Diarra akiwa na 15.
16, Djigui Diarra 15.
Vita ilipo na kwa nini tumeweka mjadala, Kamara alionekana yupo mbele zaidi, lakini kwa bahati nzuri au mbaya Diarra amekuja kuzikusanya hizi clean sheet kwa haraka kiasi cha kwamba Kamara alikuwa anaruhusu michezo tofauti tofauti. Nikataka kupata utofauti wa ubora na udhaifu wa Kamara pamoja na Diarra upo kwenye eneo gani? Tuanzie hapo kwanza.
Okay, angalau tumeanza vizuri kwa sababu kwenye swala la tuzo lazima niwe muwazi, lina ugumu wake kwa sababu kuna vitu vingi vya kuangalia, sio namba pekee, na isivyo bahati ni kwamba magolikipa hawa wameelekeana vitu vingi. Yaani kama hilo ni swala la clean sheet wamekaribiana, zikiwa zimesalia tu mechi mbili pekee, mechi tatu kwa upande wao, wote wawili wamebakiza mechi tatu. Kwa hiyo mechi nne, I mean, kwa Kamara mechi nne, kwa Djigui Diarra mechi tatu. Kuna kitu ambacho unaona kabisa kwamba kwenye numbers kunaweza kuwa kuna ugumu. Lakini kwenye swala zima la udhaifu wa Djigui Diarra mkuu kabisa Ni mipira inayohama kutoka engo moja kwenda engo nyingine. Yani kwa mfano yuko kwenye near post afu mpira unapigwa unahamishwa kutoka far post kuja kurudi na nini, kama kutatokea mtu sijui amepiga kichwa, sijui amefanya nini, ameugusa ule mpira, ni rahisi kuweza kumfunga Djigui Diarra kwa sababu yeye mara nyingi anakuwa na target eneo la mpira liko wapi, na mara nyingi anapenda kutumia eneo lake la ulinzi, anapenda kuzungumza nao. Kwa hiyo ikitokea ana believe kwamba mimi mpira na utazama huu, ukapigwa cross ikatokea umeshindwa kwa kuwini kwa mabeki, then ni rahisi kwa mtu ambaye amesimama kwenye blind side kuweza kugusa mpira ule na kuweza kuja ndani ya kamba. Ndio eneo kuu ambalo Djigui Diarra ameonekana kuwa dhaifu. Though kuna makosa ameyafanya, ni kosa tu linaweza likatokea. Ni moja tu amefanya nadhani dhidi ya Singida, kushika mpira, kushindwa kuushika, akawa ameupunch, mwisho wa siku ameupunch kwenye eneo la hatari, yupo pale so anagusa anaweka ndani ya kamba. Lakini hiyo ni mistake tu imetokea, kosa lake kubwa ni hilo, yani ndio eneo ambalo anakosea. Lakini sehemu nyingi Djigui Diarra one on one nini amekuwa bora kuweza kuzuia mipira. Then ukija kwa Pimpin Kamara, Pimpin Kamara nimeona kabisa kwamba ana mistakes mbili ambayo na hii Diarra naye anaweza akawa nayo. Ya kwanza kabisa long range missile blockbusters, yani ukimpigia mbali kidogo, ukimtungua yani kiufupi.
Ukimtungua kiufupi.
Diarra unaweza ukahesabu amepigwa dhidi ya Kenny Gold, I guess amepigwa goli ambalo unexpected ile, lakini pia hata dhidi ya Tabora alipigwa almost mabao mawili hivi, watu nje ya box wanakunjuka, hiyo imejaa. Kwa hiyo na hilo tatizo analo. Then Pimpin Kamara mechi nyingi, yani kwenye magoli mengi ambayo amefungwa, idadi kubwa ni magoli ambayo yamepigiwa mbali. Mashujaa Kibaya yule amepigia mbali magoli yote mawili dhidi ya Coastal Union, watu wamepigia mbali goli pia walilocheza dhidi ya KMC, kuna mtu pia amepigia mbali. Yani amekuwa akifungwa magoli ambayo watu wakipigia mbali ni mpira unajaa ndani ya kamba. Yes, dhidi ya KMC goli limepigiwa mbali kweli kweli nje ya box na mpira umeenda umejaa, imepigwa kevu moja matata imekwenda imejaa ndani ya kamba. Kwa hiyo ni eneo ambalo goalkeeper Pimpin Kamara ana udhaifu mkubwa kwenye mipira ya mbali. Then ukitoka hapo Pimpin Kamara pia ana udhaifu kwenye ni either kuanticipate. Yaani mpira unapokuwa unakuja anajiuliza ni upunch au ni udake. Sasa kwenye mawazo yale mpaka unafika hujawa na maamuzi. Mwisho wa siku unajikuta umeupunch kwenye eneo ambalo ni hatari. Pia amekuwa akipunch mipira kwenye maeneo ambayo inaweza ikaleta madhara, nayo kidogo imekuwa ikimtafuna. Kwa hiyo huwezi ukawa na mtu ambaye ni bora akakosa udhaifu eneo fulani. Kuna maudhaifu madogo madogo anaweza wakawa nayo. Kwa hiyo ukiwa rank unaweza ukaona huo ndo udhaifu kidogo waliokuwa nao, lakini kwenye swala la ubora wamekutana na magolikipa ambao wote ni bora. Kitu ambacho kinabakia sasa kwenye eneo ambalo Djigui Diarra quality yake inaendelea kusimama pale pale ni consistency, yani muendelezo. Yani amekuwa na muendelezo mzuri. Alikuja hapa Ley Matampi akapewa sijui golikipa bora, where is he today? Yani swala la consistency hilo ndo ambalo Djigui Diarra anabaki kuwa ahead of Pimpin Kamara. Ndio mtu atasema ni msimu wake wa kwanza. Of course sijamuona misimu mingine hapa ndani ya ligi yetu. Kama amecheza misimu mingine miwili mitatu akaendeleza hii consistency, then utasema yes, kwa sababu msimu huu tu pekee ameshindwa kuonesha hiyo consistency, si ndio? Unajua hii battle isingekuwepo sasa hivi kama Kamara angeendelea kuwa bora hasa kwenye hizi mechi za kiporo alizokuwa anazicheza. Yaani kama angehakikisha kwamba anatunza walau clean sheet tatu, anaruhusu mechi moja kutikisa nyavu, ya tusingekuwa tunazungumza hata kwa muda mrefu, tungekuwa tunaona kabisa kwamba anakwenda kujitwalia tuzo ya kipa bora. Lakini makosa ambayo amekuwa akiyafanya hapa karibuni then ameturudisha kwenye nini? Kwenye mjadala. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anaonesha inconsistency, yani anaweza akakupa mechi 4-5 za ubora then akashindwa kuendeleza kwa hivyo. Lakini Djigui Diarra ameweza kuonesha kwa muda mrefu kwamba yeye anaweza kustand kwa muda mrefu, yani atafanya fanya makosa nini, lakini still ni goalkeeper ambaye kuna kitu ameshakionyesha. Kwa hiyo mimi nikiweza kuwatofautisha ni hapo, ila kwenye swala la moja kwa moja leo kusema kwamba huyu anastahili tuzo ya ugolikipa bora inanipa utata. Mimi nadhani naweza nikaja kumaliza kwamba atakayeiwezesha timu yake kufanya vizuri then atastahili, kwa maana ya kwamba wote wapo kwenye wanashiriki kwenye ligi hapa ndani, wote wanashiriki kwenye FA hapa ndani. Atakayebeba, si ndio? Hususan tunaanza na ligi kwa sababu ndo hasa na clean sheets zinapohesabiwa, si ndio? Then kuanzia hapo tunasema huyu atastahili kwa sababu ameisaidia timu yake, imemondoka na chochote kitu. Lakini ikitokea hujaisaidia timu yako, basi tuzo inaweza isikuhusu kwa kulingana na walivyokaribiana kwenye swala la clean sheet na kwenye ubora. Kwa hiyo mimi ndo namna ambavyo naweza nikazungumza, atakayechukua ligi ya hapa ndani Huyo huyo wewe ukichukua ligi, huyo akachukua FA, aliyechukua ligi apewe tu tuzo yake kwa sababu wote ni bora. Ikitokea sijui mtu amechukua labda makombe yote, then huyo hata hatupashi kujiuliza maswali mawili, moja kwa moja apewe tuzo yake. Kwa hiyo kitakachobaki ni wewe umeisaidiaje timu yako, hilo ndo linakwenda kuamua nani anaondoka na tuzo ya golikipa bora msimu huu.
Sawa.